Hii mechi ya leo tunatarajia kuwa itaenda kuwa ni mechi nzuri, ni mechi ya ushindani na tunatarajia kufanya makubwa sana kwa sababu ndo tunaanza tena, hii ni raundi nyingine. Tunatarajia kufanya mambo makubwa na game naamini itakuwa ni nzuri, lakini hawa kwa jinsi msemaji wao jinsi alivyosema, na sisi tunaendelea pale pale kama wapinzani wetu walivyosema, ubaya ubwela. Yaani zile goli tano ambazo ilitakiwa tumhamishie Simba anakuja kuondoka nazo Vital O.
Simba amekujaje?
Kwa hiyo sisi tunaendelea pale pale. Yaani msimu uliopita mambo ya 5-5 ni kama kawaida, lakini sasa hivi tunataka tuongeze hiyo wiki wiki. Na mambo yatakuwa ni mazuri sana, na saa 10 kila mtu aje uwanjani aone, ashuhudie game jinsi ilivyo. Ubaya ubwela ni kwamba jinsi msemaji wao alivyosema kwamba sijui Yanga ni timu kubwa, lakini tutakuja kuchukua ushindi nyumbani kwao.
Ndio nataka nijue.
Sisi hiyo tunajua, lakini si kikosi chetu tunakiona ni kizuri, ni kipana na kila namba imekamilika na hatuna mashaka kwenye mechi kama hiyo. Na uzuri moja, wameanzia nyumbani. Umeona sisi nyumbani, yani popote Chamazi nyumbani, kwa Mkapa ni nyumbani. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha vizuri, yani waje, sisi tutawapokea kama jinsi walivyokuja, lakini ushindi ni uhakika. Yaani ushindi ni uhakika, tena wa goli nyingi tu, sio ushindi mwembamba, sijui 2-1, sijui 1-0, hapana. Yaani leo ni mtu anakula 4 na kuendelea. Yaani tofauti na hapo inatakiwa yani kwamba wakishinda goli 3 au 2, inabidi kwanza kesho, yani wakiamka asubuhi kesho Jumapili, itabidi yani wale wa kanisani wa wapi, hakuna mapumziko, ni watu wazunguke uwanja raundi 20 pasipo kupumzika. Kwa sababu gani? Kwa nini tunashinda goli 2? Timu ni kubwa na sisi sasa hivi tumefocus klabu bingwa, sio ligi ya NBC, hapana. Tumefocus klabu bingwa, na kama ulivyoona mwakani tuliishia kwenye shirikisho, si ndio? Lakini sasa hivi nataka tuende tukachukue ndoo ya klabu bingwa kabisa. Na ndio lengo letu, ndio maana hata ujaribu kuangalia usajili tumefanya kuongezea ongezea tu nafasi ambazo zilikuwa zimebaki wazi, lakini sio kwamba tunaanza kuunda kikosi, hapana. Kikosi ni kikubwa na focus yetu kubwa kabisa ni kwenda kuchukua ndoo ya klabu bingwa. Tunajiamini yani jinsi tunavyojiamini kutokana na kikosi jinsi kilivyo. Kwa sababu ukiangalia hata first 11 ya leo, ukienda kuiangalia wewe mwenyewe utabaki unashangaa, je, ni kikosi hichi cha Yanga nachokifahamu au? Na tofauti na kushangaa kikosi, pia uchezaji wa Yanga wa leo utaenda kushangaa kabisa kwamba hii ndio Yanga inaenda kuchukua klabu bingwa au ni vipi. Na huyu hapa ni kwamba tumeanza naye kwa ajili ya salamu za wale wengine tutakao kutana naye kuanzia 16 sijui robo nusu mpaka fainali, kwamba aone kwamba Yanga anachezaje na wao wajipange jinsi watakavyojipanga, na siku kwa siku tutakuja tutakutana naye huko, haijalishi ni robo au ni nusu. Yanga tumejipanga kuchukua ndo, na kwa mara ya kwanza kombe linakuja Afrika na Yanga ndo analileta.